Usipomtaja Allah, usipokuwa unakithirisha kumtaja Allah, shetani anaingia na kukutia wasiwasi na kukutia mawazo mabaya kwa sababu ya kuacha dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ameitwa huu alwaswas alkhannas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas. Nataka hifadha kwa Allah, Mola wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu, na shari ya shetani mwenye kurudi nyuma akimtaja mtu Allah. Alwaswas ni shetani, alkhannas mwenye kurejea nyuma ikiwa mtu atamtaja Allah. Lakini kama mtu hamtaji Allah, ameghafilika na dhikrullah, shetani yule anamuingia mwanadamu na kuingia kale katika zile zile njia za damu na kuweza kumtia mawazo mabaya mwanadamu. Shetani ni adui. Allah ametuelezea katika Qur'ani katika aya nyingi, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Inna shaitana lakum aduwwun, shetani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mumfanye kwamba ni adui wenu. Kwa sababu gani? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shetani anawafanyia dawa na kuwalingania wale wafuasi wake wawe ni katika watu wa motoni kama yeye. Ndio dawa ya shetani. Dawa ya shetani anawafanya watu waingie katika maasi ili waende motoni kama atakavyokwenda yeye motoni, na watu wote atawafanya hivyo. Anakusudia kuwafanya hivyo watu wasimtii Allah, wamtii yeye. Na taban mtu asipomtii Allah amemtii shetani, akimtii Allah amemwasi shetani, lakini akimwasi Allah moja kwa moja amemtii shetani. Kwa ndio maana mara kwa mara Mtume anatufundisha katika kila mara, kila mahali kuna dhikri, kila mahali kuna dhikri. Ukiwa peke yako umtaje Allah, ufanye istighfar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, sababu shetani kila unavyokuwa peke yako ndivyo anavyozidi kukutawala. Kwa jambo la dhikrullah, kumtaja Allah mara kwa mara ni kwa maslahi yetu, mbali ya kwamba ni sunna tuna thawabu, lakini pia ni kumfukuza shetani. Hii kumtaja Allah ni kumfukuza shetani, kama ilivyokuja katika hadithi. Adhana inapoadhiniwa, muadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, shetani anatoka mbio na huku anashuta. Kwa kuogopa nini? Kuogopa jina la Allah. Akishamaliza adhana yule muadhini, shetani anarudi pale msikitini. Akianza ikama anakimbia tena. Ikishamalizika ikama anaingia msikitini na kuwatia mawazo sasa watu, kuwapunguzia swala wale waliokuja msikitini. Kuna shetani maalum anaitwa Khinzab, anaingia msikitini na kuleta tashwish na mawazo kwa watu. Mtu unafikiria iftari, unafikiria nyumbani, tayari sala yako imepungua thawabu. Mashetani hawa. Usipomtaja Allah tayari shetani anakutawala na kukushawishi na kukutia mawazo mabaya. A'adhana Allahu wa iyyakunna minash shaitani rajim.